Kwenye miaka 5 iliyopita tuliweza kuhamasisha ujenzi wa viwanda vingi nchini, kati yao vikiwemo vya kusindika mazao ya kilimo, mifugo na uvuvi. Hivyo basi, serikali ya awamu ya sita itaendeleza jitihada za kuhamasisha ujenzi wa viwanda hivi nchini, hususan vile vinavyotumia malighafi za ndani. Tunakusudia pia kutenga maeneo ya viwanda kulingana na mazao yanayozalishwa. Aidha, nataka niwaambie, ili tukuze ajira na uchumi nchini, lazima twende kwenye industrial parks.
Ni kauli ya Rais wa Tanzania Samia Suluhu Hassan alipokuwa akizungumza kwa mara ya kwanza na bunge la nchi hiyo Aprili 22 mwaka 2021, ambapo alisema msimamo wa serikali ya awamu ya sita ni kuendeleza ujenzi wa viwanda, huku akienda mbali zaidi kwa kueleza kuwa viwanda vitakavyojengwa ni vile vitakavyotumia malighafi zinazopatikana nchini. Kufuatia kauli hiyo ya Rais Samia, Mamlaka ya Majisafi na Usafi wa Mazingira DUWASA kupitia Wizara ya Maji imeanza kutekeleza kwa vitendo kwa kufanya tafiti za kupata maji kwa ajili ya eneo la uwekezaji wa viwanda la Nala jijini Dodoma. Eneo hilo limetengwa rasmi kwa ajili ya ujenzi wa viwanda na tayari limeanza kuwekewa miundombinu ya umeme, hivyo DUWASA wanaendelea na utafiti wa upatikanaji wa maji mengi zaidi. Akizungumza na waandishi wa habari jana katika eneo la uchimbaji, mtaalamu wa utafiti wa maji chini ya ardhi kutoka DUWASA Catherine Mwihumbo amesema wamekamilisha uchimbaji wa kisima kimoja na sasa wapo kwenye hatua ya kukisanifu na baadaye kufanya jaribio la kupampu ili kujua uwezo wake wa utoaji wa maji.
Tumechimba mpaka mita 202.4. Kwa hiyo tumepata maji kwenye strike ya mita 30 na mita 90 na mpaka mita 195. Katika uchimbaji wa kisima inabidi lazima mtaalamu wa utafiti wa maji chini ya ardhi awepo ili kuangalia kwamba kile kisima kinachimbwa katika ubora unaotakiwa. Hapa tentative tumeona jinsi wanavyo flash maji kwamba kinaweza kukatoa maji lita 7,000 kwa saa, lakini tunafanya pump test ili kujua tuweke pump yenye uwezo wa kiasi gani. Kwa wakati tunachimba kisima tuna observe zile samples, rock samples, unaona zimeshakomaa, zimeshakuwa ngumu. Lakini ukiona kama bado zina ni fractures bado ipo na weathering bado ipo, unaona bado hapa ili jiwe ni laini, bado indication ya kuwa na maji bado ipo. Kwa hapa tumeishia 204.2. Tumeweka hizi bomba ambazo tuna design kisima. Kuna kitu tunakiita borehole design. Katika borehole design tunachukua hizi water samples ili kujua rock samples zinaonyesha namna gani, ili kuonyesha eneo ambapo kumepata maji na maeneo ambayo kuna ambako ni plain, ili tujue hapa panaishia wapi. Kwa zile water samples tunachukua katika intervals za mita 4.6. Haya maji yanalenga kusaidia huyu mtu ambaye anataka kufanya investment hapa, ambaye ana ekari karibu ya 50. Kwa hiyo kwa hizo lita 7,000 kwa saa ambazo ukizidisha kwa siku ni karibu lita kadhaa, unaona, kwa siku. Kwa hiyo zinaweza zikamtosheleza. Kwa sababu katika mahesabu ya kawaida ya maji lita kama 1,000 inaweza kasevu population ya watu kama 200, 100. Kwa hiyo ina maana lita 7,000 zinaweza zikamtosha kwa mahitaji yake. Lakini kwa sababu hili ni eneo la uwekezaji, hela zikipatikana then tunaweza tukaongeza other sources ili kuweza kuwasaidia tena watu wengine ambao wanawekeza katika eneo hili.
Kisima hicho chenye urefu wa mita 204 kutokana na tabaka la miamba ya maji katika maeneo hayo, kukamilika kwake kutazalisha maji lita 7,000 na tayari DUWASA wameshaanza kuchimba mifereji ya kupitisha mabomba eneo hilo la Nala.